Pengine umeshaiona hii clip. Hii clip ni ya mahubiri ya huyu bwana anaitwa Uebert Angel. Huyu ni Mzimbabwe lakini ana makazi nchini Uingereza. Na huyu jamaa ni mfanyabiashara lakini pia ni mhubiri. Na lakini kilichofanya a trend sana katika siku mbili tatu hizi ni documentary moja imetengenezwa na kituo cha television cha Al Jazeera ambayo inaelezea kuhusu utoroshwaji wa dhahabu kutoka nchini Zimbabwe kuelekea nchi za nje, lakini pia jinsi dhahabu ya Zimbabwe inavyotumika katika utakatishaji wa fedha. Na mmoja wa watu ambao wameonyeshwa katika dokumentari hiyo ni huyu bwana anayeitwa Angel. Na katika dokumentari hiyo kuna watu ambao walijifanya kama yani waandishi wa habari, lakini walijifanya kama wafanyabiashara. Kwa hiyo walikuwa wamerekodi maongezi. Kwa hiyo kuna ushahidi wa kila aina kuhusiana na hicho kinachofanyika. Hata hivyo, lengo la clip ya makala hii fupi sio kuzungumzia kuhusu hiyo skendo iliyotokea huko Zimbabwe ambayo imetengenezwa kwenye documentary ya Al Jazeera, bali kitu ambacho huyu bwana Angel amekiongea. Na katika hilo naweza nafanya kutafsiri kile alichokiongea. Kwanza isikilize hiyo clip alafu nikupe tafsiri ya anachokisema.
Money is not emotional. It doesn't come because you cry. And listen to this carefully. Money doesn't go to nice people. That's why drug dealers have it. The nicer you become, the more money runs away from you. It goes to people with bulldog tenacity. They grab a principle. They follow through with it. They go for it. They go for it. They go for it. They go for it. They keep going for it.
Tafsiri isiyo ya moja kwa moja ni hivi: pesa haina hisia. Pesa haiji kwako kwa sababu unaililia. Sikiliza hili kwa makini. Pesa haiendi kwa watu poa. Ndio maana wazungu wa unga wana pesa kibao. Kadri unavyozidi kuwa mtu poa, ndivyo kadri pesa inavyokukimbia. Pesa inakwenda kwa watu wenye ukakamavu wa mbwa mkali. Wanakamata kanuni, kisha wanaishika, wanaifuata, wanaifuata, wanaendelea kuifuata. Wewe umepata tafsiri ya huyu jamaa anachokiongea kwa Kiswahili. Mimi kwa mtizamo wangu nadhani japo kuna ukweli kidogo katika anachokisema, lakini nadhani ukweli huo sio wa jumla. Kwamba japo ni kweli kwamba pengine watu wema au ambao tunaita watu poa wana mahusiano sio mazuri sana na fedha, kwa maana kwamba labda fedha inawakimbia, kwa maana kwamba labda wanatapeliwa, kwa maana kwamba labda hawana mafanikio, lakini sio watu wote. Kwa sababu mimi binafsi nawafahamu watu wengi tu ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha na ni watu poa, ni watu wenye upendo, ni watu wanaosaidia. Na kwa kuweka mfano hai, naweza kutoa mfano wa Mohamed Dewji, Mo Dewji huyu wa Tanzania, ambaye ni mtu tajiri kuliko wote Afrika Mashariki na Kati, na ni mtu wa 15 kwa utajiri barani Afrika, na mmoja wa matajiri wakubwa duniani. Ni mtu mwema ambaye amekuwa akitumia fedha yake kuwasaidia watu mbalimbali, amekuwa akishiriki katika kuwaokoa watu mbalimbali kiuchumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si kweli kwamba lazima mtu awe na roho mbaya ndiyo awe na fedha, kwamba fedha inatoka kwa watu wenye roho nzuri kwenda sehemu nyingine, kwa sababu mfano hai tunao wa mtu mmoja ambaye ni mtu mwema na ana fedha, si tu ana fedha bali tajiri mkubwa duniani. Kwa hiyo hii ni inakinzana na anachokiongea huyu bwana. Lakini upande wa pili kuna ukweli kwamba baadhi ya watu wema huingia matatizoni, na mimi naweza nikaingia kwenye kundi kama hili, kundi hilo, kwa sababu kuna nyakati nyingi tu ambazo zimetokea unajitolea labda pengine kumsaidia mtu, lakini mwisho wa ule msaada unakuingiza mwenyewe matatizoni, pengine unatokea utapeli, anatokea hili na lile. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli. Kuna watu wengi tu wanaosema kuwa wema ni gunia la misumari, yaani kuwa mwema ni kama kubeba gunia la misumari, kwa maana kwamba inaweza katokea mambo matokeo yasiyokusudiwa.
Hata hivyo, sio kila wakati kwamba ukiwa mwema basi lazima anayefanyiwa wema atakulipa mabaya. Kwa hiyo tuseme kwamba kuwa mwema hakuzuii mafanikio kifedha, na kuwa na fedha hakumaanishi kuwa mtu atakuwa na roho mbaya au atakuwa mtu mbaya. Kadhalika, si kila mtu ambaye hana fedha ni kwa sababu alikuwa mwema, na kwa lugha nyingine, si kila mtu mwenye roho mbaya ni kwa sababu ya fedha, lakini vile vile si kwamba kila mtu mwenye fedha ana roho mbaya, au si kila mtu mwenye fedha amepata fedha kutokana na kuwa na roho mbaya. Kwa hiyo hii ni kauli ya jumla tu aliyotoa huyu jamaa. Hata hivyo, ni muhimu pia kufahamu kwa hiki alichokiongea kwa namna fulani kinaendana kidogo na hicho kinachozungumziwa katika hiyo video, kusema kuwa kuna hizo tuhuma za yeye kuhusika na hili na lile. Kwa hiyo kwa namna fulani na reflect kwamba labda anajaribu tu kuhamasisha watu kwamba mkijifanya kuwa watu wema basi kuna pengine hautofanikiwa, lakini sidhani kama hilo linamaanisha kuwa tusiwe wema, na halimaanishi kwamba kila mtu mwema basi ni muovu, kwa sababu tuna uthibitisho wa watu wema wenye upendo. Basi mimi naomba niishie hapa. Asanteni na kwaherini.